Yapo matukio matatu ambayo nataka kuyapa mkazo na kukumbusha umma wa Tanzania na wadau wote kuyafanyia kazi kwa uzito unaostahili. La kwanza, kwa mujibu wa ratiba hii ilisema kuanzia tarehe 30 Agosti mpaka tarehe 17 Septemba 2024 ni wakati wa taasisi mbalimbali kuwasilisha maombi ya kuangalia uchaguzi. Leo ni tarehe 7, zimebaki siku 10 peke yake. Kwa sisi ambao tumefuatilia kwa karibu maandalizi ya uchaguzi huu wa serikali za mitaa, kuanzia hatua ya serikali kukataa uchaguzi huu kusimamiwa na Tume Huru ya Uchaguzi pamoja na sheria mpya ya Tume ya Uchaguzi kutaja katika kifungu cha 10(1)(c) kwamba uchaguzi ungesimamiwa na tume na sio TAMISEMI, bado waziri ameamua kumwendea kuwa msimamizi mkuu wa uchaguzi huu, na ametunga kanuni mbaya za uchaguzi, na sio kanuni mbaya tu, ametengeneza ratiba mbovu, ametengeneza mwongozo mbaya wenye nia mbaya wa uchaguzi. Kwa hiyo yanafanyika maandalizi mabaya ya kiuchaguzi yenye kulenga kufanya hujuma na wizi kwenye uchaguzi. Katika mazingira haya ya maandalizi, kuna umuhimu sana kukiwa na waangalizi wengi wa uchaguzi. Kwa tunatoa mwito kwa taasisi mbalimbali za ndani na nje ya nchi kumalizana na muda mchache uliobaki kabla ya tarehe 17 Septemba kuomba kuwa waangalizi na watazamaji wa uchaguzi, election observers and election monitors, ili katika kila wilaya nchini, kila halmashauri, kila kijiji, kila kata kuwe na taasisi mbalimbali zinazofuatilia uchaguzi huu kuanzia hatua za awali kabisa. Kwa hiyo ni tarehe ya kwanza muhimu ambayo nimeona tumie mkutano huu na nyinyi kukumbusha wadau mbalimbali kuifanyia kazi. Pili, tarehe 16 Septemba 2024 ambayo imekaribia sana vile vile. Kwa mujibu wa ratiba hii, siku hiyo kunatakiwa kutolewe tangazo la majina na mipaka ya vijiji, vitongoji na mitaa. Kupitia kwenu, toe mwito kwa wananchi wote, chama ngazi zote mpaka ngazi ya msingi na matawi ya chama nchi nzima, kwenye vijiji, kwenye vitongoji, kwenye mitaa, lakini kwa wananchi wote, tarehe 16 Septemba, kila mtu kufuatilia, kila mamlaka kufuatilia kwa namna yake kupata majina na mipaka ya vitongoji ili kujua maeneo yetu ya kiuchaguzi, maeneo yetu ya uandikishaji wa uchaguzi ni maeneo yapi. Na katika hili nitoe mwito kwa wananchi wenye migogoro juu ya vijiji vyao, mitaa yao na uhalali wake, wenye migogoro juu ya mitaa yao, vitongoji vyao na uhalali wao na mipaka yake, waanze kufuatilia kwa karibu zaidi, kwa sababu majina ya mipaka na mipaka ya vijiji na vitongoji ikitangazwa huku migogoro ikibaki, wananchi watakosa haki zao za kupiga kura kwenye mitaa, vijiji na vitongoji mbalimbali. Kwa mantiki hiyo vile vile tutoe mwito kwa TAMISEMI katika siku chache zilizobaki, Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa, Serikali za Mitaa, katika siku chache zilizobaki kuelekea tarehe 16 mwezi Septemba, kuhakikisha imepatia ufumbuzi kwa kushirikiana na wizara za ardhi, wizara za maliasili na wizara nyingine ambazo kwa nature ya wizara zenyewe ziko kitovu na ziko katikati ya migogoro baina ya wananchi juu ya mipaka ya vijiji vyao na haki za wananchi, kuharakisha kutatua migogoro hiyo ili tangazo la majina na mipaka ya vijiji, vitongoji na mitaa iendane na mazingira mapya ambayo hayataleta migogoro wakati wa uandikishaji wa wapiga kura na wakati wa uchaguzi. Kwa hiyo ni tarehe ya pili ambayo leo natumia mkutano huu na waandishi wa habari kuwakumbusha. Tarehe ya tatu na ya mwisho katika mkutano na nyinyi siku ya leo ni tarehe 11 mpaka 20 Oktoba 2024, ambayo ni tarehe ya zoezi la uandikishaji wa wapiga kura. Tunaisema tarehe hii mapema mwezi mmoja kabla, leo tarehe 7 mwezi Septemba mwaka 2024, kwa sababu tumezunguka zunguka huko kwa wananchi. Tumekuta wananchi wamepewa taarifa potofu kwamba daftari la kudumu la wapiga kura lililoko chini ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi litatumika kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Kwa wananchi wamepewa taarifa potofu kuwa na kadi ya kupiga kura tayari kunakupa haki ya kupiga kura kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Taarifa hii potofu inahitaji kuondolewa kwa taarifa sahihi kuanzia mapema. Kuanzia leo, ni viombe vyombo vya habari, niombe wanachama wa Chadema nchi nzima, niombe wananchi nchi nzima, niombe wadau wote wa uchaguzi nchi nzima kueleza ukweli na kutoa elimu ya mpiga kura na elimu ya uraia kwamba uchaguzi wa serikali za mitaa hautatumia daftari la kudumu la wapiga kura. Kwa maneno mengine, kuwa na kadi ya mpiga kura peke yake ya tume bila kuandikishwa kwenye daftari la wakazi kwenye mtaa, kijiji au kitongoji hakukupi haki ya kupiga kura kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Itabidi watu waandikishwe upya. Watu wataandikishwa upya kuanzia tarehe 11 mpaka 20 Oktoba. Kwa sababu hiyo, kila mwananchi aanze kujiandaa kuanzia leo kuweka ratiba yake kwamba ifikapo kati ya tarehe 11 mpaka 20 Oktoba 2024 atakuwa kwenye kitongoji chake, kwenye mtaa wake, kwenye kijiji chake, na atakwenda kujiandikisha kwa ajili ya uchaguzi wa serikali za mitaa. Kwa nafasi yangu ya mtendaji mkuu wa chama na yatafsiri matukio haya yanayofanywa na vyombo vya dola, vyombo vya ulinzi na usalama, polisi na idara ya usalama wa taifa, kuwa ni matendo yenye kulenga kuvuruga maandalizi ya kuelekea uchaguzi, kuvuruga hali ya utulivu na usalama kuelekea uchaguzi, na sio kuvuruga tu hali hiyo, kuwatisha wananchi, kutengeneza woga kwa wananchi, kutengeneza hofu kwa wananchi dhidi ya ushiriki wa wananchi katika uchaguzi na ushiriki wa wananchi katika kuhakikisha viongozi halali wanapatikana kwenye kila kijiji, kwenye kila kitongoji, kwenye kila mtaa, wanaotokana na kura za watu. Kwa hiyo neno moja ambalo naomba kuambia Watanzania, msiogope. Msiogope. Na neno moja ambalo naomba niwaambie wanachadema, msiogope. Tukiingia uoga kwa sababu eti viongozi walipigwa Mbeya, Deo Soka amekamatwa, amepotezwa na Frank Mlai na Jacobo na Frank Mbise na Jacobo Mlai na wengine hawajulikani wako wapi. Kombo Mbwana amezuiwa dhamana yake Tanga. Ali Mohamed Kibao ametekwa Dar es Salaam Kibo. Hofu hii tukikubali kuingia kwenye mtego huu wa watawala wa kutengeneza hofu, tumeingia kwenye mtego wa watawala wa kupata viongozi wasiotokana na ridhaa ya watu. Kwa matendo haya ya utekaji yawe sababu ya kupata hasira zaidi, yawe sababu ya kupata uchungu zaidi, yawe sababu ya kujiandaa kwa nguvu zaidi, kwa ujasiri, kwa uzalendo, kujiandaa kwa nguvu zaidi, kwa ushujaa, kwa ajili ya kazi kubwa tulionayo. Mosi, ya kuhakikisha kila mtu amejiandikisha tarehe 11 mpaka 20 mwezi Oktoba mwaka 2024 kwenye kijiji chake, kwenye mtaa wake. Pili, kujiandaa kwa hatua za mbele ambazo tutawaeleza katika hatua ya baadaye zinazohusu uchukuaji fomu tarehe 1 Novemba, uteuzi wa wagombea tarehe 8 Novemba na hatimaye uchaguzi wa tarehe 24, tarehe 27 mwezi Novemba. Ni hatua zipi hizo ambazo tutawaambia wananchi kuzifanya kwa falsafa yetu ya nguvu ya umma, People's Power? Haya tutaelezana katika mikutano pengine ya baadaye